Waziri Mkuu mpya wa Uingereza Rishi Sunak atahadharisha kuwa atafanya maamuzi magumu mnamo wakati nchi yake inakumbwa na migogoro. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz asema juhudi za kujenga upya Ukraine sharti zianze sasa. Na mazungumzo ya amani kati ya Ethiopia na Tigray yaanza Afrika Kusini. Habari kamili. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na mkuu wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen wanaandaa mkutano mjini Berlin wa kusaidia kujenga upya Ukraine baada ya vita. Katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano huo, von der Leyen amesisitiza kujitolea kwa Umoja wa Ulaya kuisaidia Ukraine. Alibainisha kuwa kwa sasa Ukraine ina hadhi ya mgombea wa wanachama wa Umoja wa Ulaya. Kulingana na von der Leyen, Umoja wa Ulaya unahitaji kutilia mkazo juhudi za kuijenga upya Ukraine kama sehemu ya njia yake kuelekea umoja huo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pia alisema wale wanaowekeza katika kuijenga upya Ukraine wanawekeza katika kujenga upya mustakabali wa mwanachama wa kesho wa umoja huo. Scholz alitoa wito wa kuanzishwa mpango kabambe wa karne ya 21 akirejelea mpango wa Marekani uliosaidia kuijenga upya Ujerumani baada ya vita vikuu vya ulimwengu. Alisisitiza kwamba mkutano huo sio kama mikutano mingine ya kawaida ya wafadhili bali una umuhimu mkubwa. Berlin. Mahakama ya mjini Hamburg, Ujerumani imempiga faini ya takriban dola 4,000 jamaa aliyeonyesha nembo ya propaganda ya Urusi ambayo ni herufi Z. Kulingana na mashtaka dhidi yake, jamaa huyo mwenye umri wa miaka 62 aliambatanisha karatasi iliyochorwa herufi Z kwenye dirisha la nyuma la gari lake kisha akaliendesha gari hilo kupitia Hamburg. Tukio hilo lilifanyika takriban mwezi mmoja baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Mwendesha mashtaka alisema mwanamume huyo alikusudia kuonyesha uungwaji wake mkono wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mwanzoni mwa uvamizi huo, herufi Z ilikuwa kwenye vifaru na vyombo vingine vya kivita vya Urusi nchini Ukraine. Nchini Urusi, herufi hiyo imetumiwa na watu wengi kama ishara ya propaganda ya kuunga mkono vita vya Urusi nchini Ukraine. Lakini nchini Ujerumani, matumizi ya ishara hiyo katika muktadha wa vita yanaadhibiwa kwa sababu huwakilisha uidhinishaji wa vita vya uchokozi ambavyo vinakiuka sheria za kimataifa.